Tumie fursa hii kuwashukuru sana wadhamini na watu wote ambao wamekuja washiriki katika maonyesho haya ya 9 ya biashara na utalii ya mkoa wa Tanga. Wale ambao wamepata bahati ya kuyaona maonyesho ya huko nyuma wanakiri na tunakubaliana kwa pamoja kwamba maonyesho ya mwaka huu ni makubwa zaidi, lakini pia maonyesho ya mwaka huu yamekuwa yamefana zaidi, yana ushiriki mkubwa zaidi, lakini pia yana udhamini mkubwa zaidi. Kimsingi nimefurahi sana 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 kwamba tumepata mwitikio huu ambao tunapata sasa hivi. Labda tuseme tu kwamba unajua kila tunapokwenda tunakwenda na tunajifunza. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na ushiriki kutoka visiwa vya Pemba na Unguja, mwaka huu hatuna. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo moja ambalo hatukufanikiwa sana. Kwa hiyo labda mwakani sasa tutakumbuka kwamba tuwe na ushiriki wao hao, alafu tuongeze taasisi zingine. Mwaka jana kuna taasisi kubwa kubwa nyingi za Tanga ambazo hazikushiriki. Na mwaka huu tulisema kabisa moja kwa moja kwamba taasisi za Tanga ambazo hazikushiriki kwenye jambo kama hili, tutaingia huzuni nazo, kwa sababu hatuwezi tukawa kwenye tuko Tanga tunafanya mambo ya Tanga, lakini yale ambayo yana manufaa kwa watu wa Tanga hatushirikiani kwa pamoja. Inakuwa ni jambo kidogo la choyo hivi la ubinafsi. Mwaka huu ushiriki wa Wanatanga ni mkubwa zaidi. Mwakani tunajipanga tayari na tunakusudia kwamba mwakani tuwe na jambo kubwa zaidi kuliko hata hili tuliokuwa nalo mwaka huu. Tuna vitu ambavyo tumeboresha boresha ambavyo vinafanya tuwe na watu wengi zaidi. Moja ni kwamba kwanza tuna eneo la kuchezea watoto. Sasa lile niliposhauriwa kwamba tuwe nalo na liwe ni eneo pana, nadhani lenyewe pia limeleta hamasa, kwa sababu najua pale wanapokuja watoto kama vile wanakuja na wazazi wao, na wazazi wao wanapokuja basi na wao wanapata kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ushiriki wa, yani wingi wa watu uliokuja haswa kwa saa za jioni ambao watoto wanakuwa wametoka shule ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani pale tumepiga bingo kidogo pale kwenye eneo la michezo ya watoto. Kama unavyoona watoto wengi wanaingia na inakuwa ni jambo zuri. Lingine ni la wanyama. Limekuwa zuri kwa sababu hao watoto wengi unaona na wazazi wao nao wanaingia, wanaenda kufuata ama michezo ama wanafuata wanyama na wanaitia nuru, sababu shughuli ni watu. Lakini jambo lingine la tatu ambalo tumeamua kwamba litakuwa zuri na litaleta hamasa kubwa ni kwamba Jumamosi tumekubaliana kwamba tuwe na Jumamosi ya nyama nyama, Nyama Saturday, ambayo sasa tutaka tuchinje ng'ombe, mbuzi, kondoo, na tuna wapishi wa wote hawa wanaona wote watakuwa wanapika nyama. Na tunakusudia kwamba mtu akija ile nyama ambayo kimsingi siku zote angekuwa ananunua shilingi 5,000, basi siku hiyo akute amenunua 2,500. Na vizuri nimeona pale kuna wakina mama pale wanauza pilipili, wengine wanauza mbilimbi, nini nini. Kwa hiyo utakuwa unatoka huko unanunua kikopo chako cha pilipili 200, unaingia hapo kwenye nyama. Unachukua nyama zako, basi shauri yako, unakufa na Mungu wako. Ndio mpango.